Mtaani tunakutana nao Mwananyamala, Tandika. Leo najiuliza hao wametoka wapi kuwa wengi kuliko sisi? Lakini ndio mpira wa miguu unahusisha hisia, wamekuja kwa wingi kuliko sisi na timu yao imepata matokeo. Hivyo unaangalia mechi zinazokuja, kuna mechi mbili ambazo tukishinda tunaweza tukaqualify. Hii ya leo wote tumeumizwa na tunakubali tumeumia, lakini haina budi.
Tuzungumzie quality ya wachezaji wa Kongo na timu ya taifa ya Tanzania. Pengine watu wengi wanazungumza kwamba hiyo ndio sababu ya timu ya taifa kutoweza kufanya vizuri kwenye michezo miwili dhidi ya Kongo, nyumbani na ugenini. Nyumbani ndio tumepoteza hasa kwa idadi kubwa ya magoli.
Mimi siamini katika quality, japokuwa Kongo wametuzidi quality kuliko wachezaji wetu wa Kitanzania. Ukiangalia kikosi chao ni kama wanacheza tayari wengi Europe, wa kwetu karibu nusu ya kikosi wako ligi kuu ya NBC. Lakini sio sababu, unajua mpira brother, mchezo wa wazi. Kipindi cha kwanza chote tumewashika, hiyo quality tunaiongelea vipi? Kwao wametufunga goli la kujifunga, lakini uwanjani kama tulikuwa tumedominate sisi game. Sasa kama umeweza kudominate game unashindwa nini kufunga magoli? Ndio maana nakwambia shida kubwa ya Stars leo ni katika kutumia nafasi, lakini huwezi ukaongelea daraja la Kongo kwamba walikuwa kwenye daraja kubwa kiasi hicho, hapana. Kwa sababu kipindi cha kwanza unaona chance 3, 4, 5 tumezikosa, wenzetu wamekuja wamepata chance chache wamefunga. Kwa kwangu mimi sitaki kuongelea wala sitaki kuamini kama quality ndio imeshinda, ila ni uzembe wetu wa kutokutumia nafasi mapema, na mwenzetu kaja kupata nafasi kashinda. Hata Fiston kuna nafasi ambayo ameikosa, pengine tungekuwa tunaiongelea sasa hizi ni 3-0. Kwa kwangu mimi mechi ya leo imeshaisha, lakini hatukuwa imara zaidi katika kutumia nafasi. Tulikuwa tunafika, tumefanya attempt za kutosha, on target za kutosha, matokeo tu ndio yakuwa upande wetu.
Guinea dhidi ya Ethiopia baadaye. Pengine matokeo ya Guinea yanaendelea kutunyima nafasi sisi ya kufuzu kwenye AFCON.
Of course mechi yao ndio itaonyesha Stars tunaenda wapi na tumefika wapi, lakini sitaki kuamini kama Stars sasa hizi tulipofika ni kuangalia Guinea na Ethiopia itatoka vipi. Ni sisi wenyewe kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi kujua namna gani tutashinda mechi zetu mbili. Tukishinda mechi zote mbili tunachukua alama 6, ukizijumlisha na za sasa hivi ni almost tunaenda kuqualify. Kwa hiyo kwangu mimi tuwekeze zaidi katika kutafuta pointi 6 kwenye michezo iliyobaki kuliko hata kuangalia mchezo wa leo jioni nini kitatokea.
Ukiwa mmoja wa shabiki influencer mkubwa, hebu zungumza na Watanzania kwa michezo ambayo imeweza kusalia.
Kikubwa ni kuja uwanjani kwa idadi kubwa. Leo mmeona Wakongo wamekuwa wengi kuliko Watanzania. Sasa mechi zinazokuja ili kuanza kushinda nje ya uwanja tutakuwa kuwa wengi kwenye mechi yetu ya nyumbani ili kuweza kupata matokeo. Uzuri wale Guinea hatujui kama watatupeleka neutral ground tena. Ethiopia yenyewe pia nao hawaeleweki eleweki.
Yeah.
Kwa kwangu mimi tuje kwanza kiwanjani, kikosi ni kizuri na turudi katika kiwanja cha mazoezi tujifunze namna ya kutumia nafasi. Yaani kama hatutajifunza kutumia nafasi, tutakuja kwenye hizo mechi mbili tutapata nafasi, tutakosa afu tutashindwa kuqualify. Tutumie kwanza nafasi, maisha mengine yaendelee.
Bwana, mimi nikushukuru.
Shukrani sana ndugu yangu.